Ukadanganywa na huu upepo unakwambia unajua unadai haki, nadai haki. Nisikilizeni niwaambie, haki ziko mbili. Kuna haki ipatikanayo kwa njia ya sheria, unafuata katiba, sheria na kanuni za nchi, hiyo inaitwa haki. Kuna haki ya pili inapatikana kwa neno la uzima ambayo ni neno la Mungu.
Amen.
Alafu nisikilizeni, nchi inaongozwa kwa demokrasia. Nchi inaongozwa kwa demokrasia. Demokrasi katika nchi. Mmenielewa? Nchi inaongozwa kwa demokrasi. Watumishi wa Mungu hatuongozi makanisa kwa demokrasi. Kanisa haliongozwi kwa demokrasi. Waumini hawaongozwi kwa demokrasi. Waumini wanaongozwa na kitu kinaitwa theokrasia au theocracy. Kuna theocracy na democracy. Democracy ni ya wanasiasa. Theocracy ni ya watumishi wa Mungu. Democracy wengi wape. Wakiamua wote hao wameamua, wananchi ndio tunawasikiliza. Hiyo ni democracy. Ukija kwenye theocracy, Mungu amesema no compromise. Kama Mungu amesema huyu ni mchungaji, hata mpinge wote mtaondoka, bado yeye ni mchungaji. Kwa nini? Tunatumika kwa kutumia theocracy, sio democracy. Sasa msihame kwenye neno la Mungu, sheria za neno la Mungu la uzima, mkakimbia kwenye demokrasia wote wote demokrasi, demokrasi, mtadai haki zingine hamzijui. Haleluya. Ngoja niwatupe jiwe gizani. Nataka kutupa jiwe gizani. Ukinichukia wala usinisamee. Nisikilize. Kuna kusoma sana na kuna kuelimika. Sikiliza. Kuna kusoma sana mpaka ukapata PhD. Unapokaa darasani unasoma, chuo kikuu university unasoma, lakini unaweza ukawa umesoma huna elimu, hujaelimika. Sikiliza. Kuna knowledge alafu kuna understanding. Knowledge tunaipata mashuleni. Understanding kila mtu anazaliwa nayo. Sema amina hata kama unachukia. Unaweza kukuta mtu ameishia darasa la 8 au form 4, tena form 4 failure, lakini understanding yake, capacity yake huwezi mlinganisha na mtu mwenye PhD. Sema amina hata kama unachukia. Hujawahi kuona hata sasa utamlinganisha Evans na waziri mwenye PhD ambaye anavuta sigara hawa anakunywa wine, utamlinganisha na Evans? Sasa tafuta kuelimika, usitafute kusoma tu.